Sisi kama kawaida yetu ni kuhakikisha tu kwamba hapo ulipo basi unapata zile update zote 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 za kimichezo. Dakika 90 zimeweza kutamatika mchezo kati ya Azam FC ambao wao walimkaribisha Simba Sport Club. Tunaenda kuchambua ili kusudi tufahamu matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika dakika 90. Nipo na Friji Bovu, David Pasco, my brother from another mother, ambaye anahakikisha kwamba anatupa uchambuzi jadidi kabisa. Brother, vipi?
Bana fresh bana.
Mafi shughuli.
Ah, mafi shughuli bana.
Bwana, watoto wameshindwa kujikaza.
Watoto, hii mechi ya Simba na Azam mara nyingi nimewahi kusema kwamba hii ni mechi ya upande mmoja kwa sababu mara nyingi Azam FC huwa wanakaza, lakini wakilegea kidogo wakipigwa tu wanashindwa kurudi mchezoni. Kwa hiyo leo nimejaribu kuona watoto namna ambavyo walikuwa wanajaribu kukomaa, lakini baadaye mnyama akaanza kuwaonyesha kwamba level zake sasa hivi alizotengeneza ni za Confederation Cup kwenda katika hatua kubwa kubwa. Bonge moja la mechi, mechi imepigwa usiku, mashabiki wamefurika kweli kweli, ambience kwa maana kwamba atmosphere, lakini vile vile bila kusahau pia wanasema crowd ile inaonyesha ladha ya football. Hii ni dabi ya Mzizima ambayo hakika imekuwa bora sana leo kwa sababu tumeona namna ambavyo Simba ameanza kuimarika, tumeona namna ambavyo Simba ameanza kutaka mchezo, yaani hajali anakutana nani na anaonyesha ubora wake.
Bwana, tukiangazia huu mchezo, pengine watu walitarajia Azam itaenda kuonyesha upinzani mkubwa sana, lakini imekuwa tofauti na ni kama Simba tayari ishaanza kujipata sasa katika kila mechi mfululizo anashinda, lakini pia Azam wao kwenye mechi hii ni kama wameonekana underdog, lakini watu waliipa matumaini makubwa sana kama miongoni mwa watu ambao wanaenda kuwa competitor. Lakini nakumbuka katika interview ambazo tumezifanya baadhi ya siku chache nyuma, umesema kabisa kwamba huioni Azam tena ikienda kushika au kusumbua Simba pamoja na Dar es Salaam Afrika. Kwa mechi hii ya leo, mchezo huo leo, kwa utabiri wako mara kadhaa unazungumza kuhusiana na kikosi cha Azam, umeliona hili?
Ya, nimeliona sana kwa sababu unajua wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Alafu Azam FC msimu huu ameanza kuchechemea. Walivyotolewa tu na APR kwenye hatua zile za awali kabisa ligi ya mabingwa Afrika, Azam FC walimfukuza kocha Dabo na mara baada ya hapo akamleta kocha mpya. Tumemwona sasa hivi kocha huyu ameshindwa bado kuonyesha pia kile ambacho amekuja kukifanya. Mechi mbili za mwanzo Azam alipoteza kwa maana alitoka sare na JKT Tanzania, akaja akatoka sare na Pamba FC ya pale Mwanza, anakuja kushinda dhidi ya KMC, anakuja kushinda mchezo wake mwingine tena hapo dhidi ya Coastal Union. Mechi nne alizocheza Azam amekota jumla ya pointi takriban 8, kitu ambacho sio sawa. Alipaswa kuchukua pointi 12 kwa sababu tayari mnyama alikuwa kwenye majukumu ya kimataifa pamoja na Young Africans. Wakati wao wanatawala huku kwenye ligi bado wakashindwa kuonyesha ubora wao. Lakini turning point yao, wengi waliamini kwamba Azam huenda wakarejea mara baada ya kupata ushindi dhidi ya KMC, pia kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya Coastal Union, kwa sababu KMC waliwafunga goli nyingi, goli 4, na Sota Saduni aliwasha moto sana. Hawajaja kinyonge kwenye hii dabi kwa sababu tayari walikuwa na ushindi kwenye mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union, lakini wamekutana na Simba ambayo kwa sasa hawana cha kupoteza. Unajua wamekutana na Simba kikatili sana. Leo mimi nilitegemea labda kuona wachezaji wapya kabisa kina Ladack Chasambi, lakini cha kushangaza kocha Fadlu Davids, Ladack Chasambi hata kwenye hesabu hayupo. Na hizi ndio mechi ambazo watu wengi walikuwa wanatamani kumuona. Amerudisha wachezaji wake asilimia kubwa wale wale ambao walicheza mechi ya kibabe kweli kweli dhidi ya Al Ahli Tripoli na akafanikiwa kupata matokeo katika mechi hii. Wengi walikuwa tunaamini kwamba Simba huenda fatigue, uchovu, kwa sababu alimwaga nishati ya kutosha sana. Tulikuwa tunajiuliza, je, wachezaji wa Simba wameshafikia hiyo level ya intensity, kwa maana kwamba kama ni fitness level yao tuseme kwamba imeshafikia hiyo level ya juu sana, kwa maana wanaweza wakahifadhi nishati, kwa sababu mechi ya Al Ahli Tripoli Simba walimwaga jasho sana kama ulifahamu, sababu walikutana heavyweight, kikosi kigumu kweli kweli chenye wachezaji wenye gharama kubwa, lakini pia wenye uwezo mkubwa. Lakini imagine leo utofauti tu uliopo ni kwamba tumemwona Kibu ameanza mbele, tumemwona Mutale ameanza mbele, lakini pia tumemwona Ahoua ameanza mbele pamoja na Christian Ateba. Eneo tu la kiungo, kwa maana kwamba leo Debora Fernandes amecheza pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Ndio mabadiliko tu pekee yaliyofanyika, kwa sababu ukijaribu kuangalia kule nyuma ni wale wale Abdulrazak Hamza pamoja na Mwamba Che Malone Fondoh. Upande wa kulia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala, Musa Pinpin Camara. Utofauti ndio huo, kwa maana eneo lile Yusuf Kagoma alikuwa akicheza mara nyingi. Leo tulitegemea pengine kuona labda angecheza Augustine Okejepha katika eneo la defensive midfielder, lakini kocha ameopt kwenda na Fabrice Luamba Ngoma akicheza na Debora Fernandes Mavambo na wakaifanya kazi yao vizuri sana. Kwa hiyo kocha akiwa mazoezini na wachezaji wake, yeye ndo anafahamu nani ambaye yuko fit kwa wakati huu, nani ambaye anaweza akamuofa kitu extra, kwa sababu hii ni mechi heavyweight kweli kweli. Azam FC kwa siku za hivi karibuni amekuwa na kashikashi wanapokutana na hizi timu kubwa. Msimu uliopita Azam FC Simba aliokota pointi 4 kwa Azam FC, kwa maana mechi ya pale CCM Kirumba walitoka 1-1, Dube alisawazisha na Dube ndo amekuwa akiwatesa sana Simba pale ambapo wanakutana kwenye dabi, na awamu hii Dube hayupo. Unaona namna ambavyo Azam wana struggle kuwafunga Simba. Msimu uliopita mara baada ya kutoka sare ya 1-1 kule Mwanza, wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anapewa Pep Guardiola Munene, wakati wa Black Benchika anafurushwa. Simba anaibuka na ushindi mnono wa goli 3. Leo tunaona balaa hapa. Wachezaji waliopo ni wale ambao walimwaga nishati ya kutosha, lakini bado wameenda kuonyesha ubora mkubwa kuliko Azam ambao walikuwepo tu, walikuwa wana muda mzuri tu wa kujiandaa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba wametafuta kikosi na wamejipata. Unaweza ukasema kwamba sasa hivi Simba wanatamani kucheza na timu yoyote ile na wakafanya vizuri kwa sababu wana uwezo wa kuhifadhi nishati, wanasema endurance, uvumilivu wa dakika 90, na haijalishi wanakutana na timu ya namna gani. Faida walionayo ni kwamba kocha ni machachari, wachezaji pia wameadopt mifumo yote ya kocha. Leo Fadlu Davids ameenda na mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana wanne, wawili, watatu, mmoja. Kwa maana wanne ndo wale ambao nilikuwa nakwambia, Shomari Kapombe, Zimbwe pembeni, Che Malone pamoja na Brazaki Hamza, Dibra Fernandez na Fabrice Ngoma, hao ndo wawili sasa naosema double pivot. Juu ndo ule utatu, Jean Charles Ahoua, Mutale umemuona Kibu Dennis pamoja na Ateba ambaye amesimama juu peke yake na akafunga goli zuri sana leo. Katikati ya mabeki Mwamba anaondoka, zilipigwa pasi 5 kama ulifuatilia movie ya goli namna ambavyo ilikuwa. Musa Kamara, Che Malone Fondoh inapigwa katikati, Fabrice Ngoma, Jean Charles Ahoua, Ngoma inadumbukia chini, Ateba anauchukua mpira anaenda kuweka mpira kambani. So to me Simba wameanza kutengeneza kikosi cha ushindani na sasa hivi build up yao wanaifanya chini na inakuwa inaleta madhara zaidi kwa wapinzani. Nani anayesababisha build up inakuwa na hatari zaidi? Ni Musa Pinpin Kamara, kwa sababu yeye ndo anausoma uwanja mzima. Yaani the whole ground Mwamba anauona. Kwa hiyo anajua vipi kwamba namna gani naanza kufanya kutengeneza mashambulizi. Sweeper goalkeeper, kwa maana anaanzisha kwa Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma, Dibra Fernandez, Jean Charles Ahoua, Mutale, inamkuta Ateba, shughuli inaisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanafanyika na unaona kabisa namna ambavyo wanaanzisha build up ya kisasa sana. Kwangu mimi naweza nikasema hii Simba wachezaji wamevurugwa. Wachezaji wanataka kurejesha heshima ya Simba. Kila mchezaji anautaka mchezo. Yaani kama Simba wachezaji hawa wataendelea kumaintain, watapata injuries, I say wanaweza wakafanya mambo makubwa sana msimu huu. Kitu kingine ambacho watu inabidi wafahamu, wanasema ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Simba hii ili ifanye vizuri na ili uanze kuitabiria mema kwamba pengine wanaweza wakaenda kuchukua ubingwa, lazima kwanza aanze kumsumbua Azam FC. Unapomsumbua Azam FC ni rahisi, unapata njia nyepesi kumkuta Young Africans. Ili uende mbinguni kwanza lazima ukubali kuacha kila kitu.
Wasumbua watu wengine, sumbua hawa wajanja hawa.
Yaani
Mmoja tayari ashamkanyaga.
yes, kwa sababu unapompiga Azam njia zinakuwa rahisi kumfika. Yaani ili ufike mbinguni si lazima uache matakataka yote. Lazima uikane nafsi yako. Kama ulikuwa unapiga nge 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 inabidi uache.
Hiyo inahusikanaje na vinguni bwana?
Kama ulikuwa unahangaika na Totos, kama ulikuwa unaenda kwa kina Pididi unaacha.
Hiyo sasa Didi kama Didi.
Kama ulikuwa unaenda kwa Didi unaacha, sio? Lazima uende mbinguni.
Didi kama Didi.
Sasa Simba wanampunguza kwanza huyu Azam. Ukishapunguza Azam unakuja sasa kukutana na Yanga Afrika, unaanza kufanya hesabu zako.
Oktoba 19.
Yes, kwa sababu huwezi kwenda kucheza na Young Africans kama umeshindwa kumfunga Azam FC. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga waungi, Yanga waungi, ila Yanga tu ni kwamba mechi za mikoani sasa hivi timu zimeanza kujipata.
Yanga ambao wanaungaunga. Hivi unanikana. Unanikana.
Yaani wachezaji wameanza kujipata. Ila Azam FC kusema ukweli mafi shughuli msimu huu.
Hivi
Nilikwambia mwanzo, kama unakumbuka interview zetu nilisema Azam anaweza akachezea goli 3, goli ngapi? Kama unakumbuka maneno yangu, nilikuwa nayaona haya. Azam FC hana ubora wa kuweza kupambana na Simba msimu huu.
Hivi unakuwa kama sosi wangu.
Kwa nini?
Unanikana sana.
Kwa nini? Niokana vipi? Yanga. Yanga sasa hivi si mechi za mikoani, wamekutana mechi mbili zote afu wanaungaunga.
Kwa Yanga.
Yaani papatu papatu, yaani Yanga sasa hivi ni Yanga. Riziki yangu papatu papatu.
Kwa hiyo Yanga unga unga.
Yanga sasa hivi wanajitafuta na Yanga wasipokuwa makini. Hii Simba kaka, hii Simba haitaki basi. Unajua Simba imejipata. Kama walicheza ile dabi na Yanga wakakoma vile na wafahamiani. Leo hii wamefahamiana, wanacheza dhidi ya Azam FC wanauwasha moto namna hii. Hii Simba watu hawaiongelee vizuri Simba.
Maneno yako tunahifadhi Dave.
Alafu maneno yangu mimi waga naumba. Nishasema mimi ni kama nabii, mimi waga naongelea, mimi niko mbele ya muda.
Kwa hiyo Yanga anafungwa.
Kaka, hii Simba ilikuwa ina shida maeneo yote yale muhimu yamezibwa. Eneo la goalkeeping sasa hivi Aishi Manula hata akiwa anamwangalia Pinpin Kamara. Yaani Aishi Manula akimuona Pinpin Kamara ana enjoy kumtazama. Yaani yeye ni goalkeeper, Manula, lakini ana enjoy kumtazama kwa sababu vitu anavyovifanya ni sifa ya world class goalkeepers. Sweeper, build up, anticipation.
Ubongo. Leo alikuwa anaweka mipira kwenye deep freezer, afu anashusha chini.
Devi,
I say, bonge moja la kipa.
hivyo vitu mbona umeshavifanya sana Diarra?
Wanasema mwenyeji, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Asingeumia yule nani yule goalkeeper wako mweupe nani? Mzungu yule nani?
Mimi tena.
Anaitwa nani goalkeeper wenu?
Mimi sina team brother. Mbona
Ayub Lakredi. Nitaka kusahau Ayub Lakredi.
unanivisha ubaya? Unanivisha ubaya brother.
Ayub Lakredi.
Unanivisha ubaya.
Ayubu asingeumia leo tusingekuwa tunamuona huyu Pinpin Kamara amekuja kuleta ubora mkubwa kweli kweli. Kwangu mimi naweza nikasema Simba amejitafuta, amejipata.
Bwana Ateba unamuonaje Ateba?
Say hakuna kumfananisha.
Ateba bwana, ndugu rafiki yako bwana anakwambia ni kama Mayele tu.
Naisema
Yaani Dube weka kule, sio weka kule, anafananisha na Mayele.
brother, muda unanitosha kuongelea Ateba.
Tuongelee kidogo tu kabla hujafikia. Muda upo, muda upo.
Muda upo wa kuongelea Ateba. Nasema hakuna kwenye ligi yetu sasa hivi wa kumfananisha na Leonel Christian Ateba Mbida. Mbida hakuna wa kumfananisha kwa sababu ana kila kitu cha kuitwa Fox Striker, mbweha nje ya goli. Yule ni mbweha nje ya goli, anatematema udenda tu, yani anautaka, yani nje ya 18 anaangalia umekaa vipi.
Anautaka.
He can drive, anaweza akapita katikati ya mabeki akawatawanya, akapiga shuti. Goli alilolifunga leo ilipigwa ile pasi, watu wakahisi labda ameotea. Mwamba anachukua katikati ya watu pale. Yoro Diaby yuko ndani, sijui nani Fuentes Mendoza yuko pale, watu kibao wako pale. Mwamba amefika na akawapindua akafunga. Mambo anawafanya wanafanya wachezaji wa Ulaya zamani kina Ronaldo de Lima. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema yule Mayele aliyofanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania amepatikana Mayele mpya ambaye ndio huyu Leonel Christian Ateba. Ile version ya Mayele, kwa maana anaweza akaondoka na kijiji, anaweza akawatikisa akawapima umri, anaweza akaondoka, anaweza akapiga chenga akatoka mbali, akapiga mashuti, akafanya anavyotaka. So to me Leonel Christian Ateba amekuja wakati sahihi pale Simba na ataenda kuwasaidia. Hakuna striker wa kumfananisha na Leonel Christian Ateba kwenye ligi hii. Nasema maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu. Unajua mimi nikiwa naongea mpira, naongea mpira halisi, sio kwamba naongea mpira kwa kugugo, si google. Striker mzuri ni yule ambaye kwanza yeye mwenyewe anaweza akajitafutia, lakini ni yule striker ambaye anajua natural position yake. Kama ni namba 9, nasimama namba 9 kwa ajili ya kuhakikisha nafunga magoli. Sio striker mara ameenda huku, ameenda huku. Brother, unafuata nini? Wapo wapishi. Sasa mfano pale Yanga Afrika kuna Dube, yuko huku yuko kule, wakati kuna watu pale katikati wa kumpa chakula.
Anazurura.
Anazurura tu, mara ameenda Tandale kwa Mtogole, Tandale kwa Tumbo, sijui Tandale nini, yote hayo. Striker simama pale. Steven Mukwala leo kapewa nafasi ya kucheza, kazurura we, mara ameenda Jang'ombe, mara ameenda Forodhani, mara ameenda Darajani, mara ameenda Stone Town. Brother, wewe Mukwala umepewa nafasi, simama pale kama Mbida alivyokuwa anakifanya. Leo ni Christian Ateba kasimama pale shimoni, anasubiria tu chakula ifike. Akiona kwamba mipira ifike, anaenda chini na ana uwezo wa kudrive. So to me, Leonel Christian Ateba ni miongoni mwa mastriker bora wamefika katika wakati sahihi. Fadlu Davids amefanikiwa kwa sababu yeye jicho lake ndio lilomuona Leonel Christian Ateba kwamba bwana, hawa mastriker nilionao kina Fred Funga Funga hawa sio kitu. Hebu aondoke bwana, leteni huyu mtu. Simba wanavunja benki, wanafanikiwa, wanashusha chuma. Hizo hapo. Ateba anafunga mpaka sasa hivi ashafunga goli 4 katika michuano tofauti tofauti. Sio mchezaji wa kawaida, yani sio mshambuliaji wa kawaida. Kusanya wote wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kusanya wote mastriker wote, kusanya wote, alafu Ateba ni mmoja tu baba. Ana uwezo kweli kweli, ni kama mbweha, anavizia nje ya 18 anakuweka, anaondoka na kijiji, anapita katikati ya msitu anaweka, ananyumbulika. Striker anatakiwa kunyumbulika. Yaani striker sio mgumu mgumu. Kuna striker mmoja zamani alikuwa anaitwa Fred Funga Funga. Anapigiwa pasi anazunguka kama treni ya Pugu Kimbangulile. Ndo eti ndo afunge. Huyu mwekee unavyotaka na kupita na anafunga.
Unamfurahia Ateba.
Simba wamepata mtu.
Unamfurahia Ateba.
Wamepata mtu. Nikianza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Eh bana, Musa Pinpin Kamara. Huyu kipa muda sio mrefu vilabu vikubwa vitakuja kuanza kumtaka kupitia Simba hii Sports Club, kwa sababu Simba ni platform kubwa sana. Timu ambayo inafanya ubora, ina maintain consistency kwenye rank za CAF kwa muda mrefu namna hiyo, misimu karibia mitano sasa inaenda sita, sio timu ya kawaida. Vitu wanavyovifanya ni vitu adimu ambavyo tumeviona kwa Djigui Diarra hapa kwenye ligi yetu. Diarra amekuwa akifanya ule ubora na amekuwa akifanya mambo makubwa kweli kweli, lakini leo hii unavyozungumza Musa Pinpin Kamara amekuja kutenganisha ule ubora wa Djigui Diarra, sasa ameanza kujimilikisha na yeye, kwa sababu yale mambo aliyokuwa anafanya Djigui Diarra naye anafanya. Sasa kuna kuzidiana kitu.
Kuzidiana vipi? Kuzidiana kwenye controlling, yani kucontrol mipira, lakini pia namna gani ambavyo unaweza ukawa unanusa hatari, lakini kingine namna gani ambavyo urefu wake pia unamsaidia. Kuna shuti moja alipiga Faisal Salum na gula kushoto nakumbuka, ikala besela, lakini pini alifika juu. Yaani pini alikuwa anaifuata ile kwenda kuokoa. Kuna mashuti kama mawili ameenda kuokoa leo pia ya kina Nasoro Sadun, ya kina Idi Nado. Kwa hiyo kwangu mimi Simba amefanikiwa sana. Eneo la ulinzi asiye Karabusha muona kazi ya kufanya, kwa sababu ukijaribu kuangalia utagundua kabisa kwamba Abdulrazak Hamza amevurugwa. Ana utulivu kweli kweli. Anapiga long range bullet, kwa maana zile pasi ndefu alafu zinafika zenye accuracy. Lakini pia angalia Shemalon alivyobadilika kwa sasa. Shemalon zamani alikuwa anacheza na Henock Inonga Baka Varane. Walikuwa na utoto mwingi sana, wanacheza na majukwaa, lakini this time Shemalon amepata utulivu na anapiga pasi zinafika, anaenda juu, zile man man battle zile anafika na anafanya kazi yake. Kwa nini? Akitazama nje kuna Inspector Karabusha Mu. Kwa lazima akomae. Eneo la kiungo Fabrice Ngoma leo amecheza kikubwa sana. Kwa sababu gani? Akiangalia nyuma yuko Kagoma amewaka sana. Akiangalia nyuma kuna Augustine Okejepha, alafu kuna Mzamiru Yassin, watu wameshamsahau, si ndio? Debora Fernandes akamatiki ashikiki. Kwa hiyo kila moja anaenda kuja upgrade mwenyewe. Mbele pale Yanchale Ahoua leo ametoa assist ya goli, mpaka sasa hivi ana assist 4, sawa Faisal ana assist 3. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo ana deserve kuwa MVP. MVP ni yule ambaye anajua majukumu yake uwanjani. Mutale, naweza nikarudia kusema maneno haya.
Huyo kesho tuna kikao naye.
Mutale sijajua anapitia changamoto gani. Leo kapewa nafasi dhidi ya Azam FC ambao Dolph Ali mafi shughuli. Anakimbia na mpira anadondoka, anapiga pasi anapoteza. Yaani hana movement nzuri ambayo zinashawishi. Edwin Balua ameingia, ameonyesha ubora wake, lakini kwangu mimi naweza nikasema wachezaji walionivutia leo, Ateba namba 1, namba 2 ni goalkeeper mwenyewe Musa Pinpin Kamara. Amenifurahisha pia mwingine Fabrice Ngoma aliyofunga goli la pili. Lakini mwingine aliyofurahisha Debora Fernandes anafanya mapenzi na mpira. Yaani yeye uwanjani pale anaenjoy kucheza. Simba ameshinda goli 2-0. Azam FC hawajafanya chochote mbele ya Simba. Misimu miwili sasa Azam anashindwa kumfunga Simba. Simba anaendelea kuonyesha ubora wake. Hii Simba ina viashiria vya kutaka ubingwa kwa sababu wana wachezaji, wana determination, wana kocha, wana kila kitu. Kwangu mimi hii Simba inaweza ikapambania ubingwa.
Sawa, tumalizie na swali la Faisal Salum bwana. Nimesikia sosi wangu ananiambia Faisal akikutana na Yanga anauchapa mno hadi jasho linatiririka hata kama wenzake hafanyi kazi, lakini akikutana na Simba zoh filiali. Tumeona mechi ya leo amejitahidi, lakini sio yule Faisal ambaye akikutana na Yanga. Watu wanasema, sikiliza bwana Defi basi, watu wanasema kwa kuwa aba huenda sawa Simba wanamuhitaji ndio maana anacheza hivi kwenye mechi ya leo.
Lakini amecheza.
Nipe maoni yako kwa hawa masosi wangu ambao wananiambia mara kadhaa kwamba Faisal akikutana na Simba haonyeshi kile ambacho anakionyesha kwenye mechi ya Yanga. Pengine ni kwa sababu aliondoka Yanga sio vizuri.
Of course inawezekana Faisal kwa sababu hana la kuwadai Simba. Faisal hana vita na Simba. Faisal hana vita kabisa na Simba. Yaani Faisal anacheza na Simba anaenjoy kama anavyocheza tu na makina Yefu, anavyocheza tu na kina Fountain Gate, anavyocheza na kina Pamba.
Shida na
Yaani yeye hana pressure na Simba. Kwani Simba amewahi kumfanya nini? Faisal akiwa anacheza na Simba, yeye anaenjoy tu football. Ili mradi football, lakini hakomai kama ambavyo alikuwa anawakomoa Yanga Afrika.
anamdaiwa wake
Yaani yeye anamdai Yanga. Kwa hiyo akikutana na Yanga tu anamkomoa. Huwa na mpaka nani ile. Akikutana na Yanga Afrika hatari. Lakini akikutana na Simba kidogo analegeza. Lakini tu nimeona ubora wake, amepiga shuti limeshindwa kufika. Ila angekuwa ni Yanga leo Faisal angefunga.
sana, na tunaona mara kadhaa kazi.
Yaani angekutana na Yanga Afrika Faisal leo angefunga, lakini amecheza dhidi ya Simba. Lakini of course Simba ni wazuri. Simba sasa hivi wanafanya high pressing, tight marking, hawakuachii nafasi ya kucheza. Kwa hata Faisal amekosa huo uhuru wa kucheza. Simba wanapokuwa hawana mpira wanakuwa wabaya zaidi kuliko wakiwa na mpira. Kwa wanakuja kama nyuki yani. Hawakuachii nafasi. Nasoro Saduni ndugu yako kafunga magoli mawili makali dhidi ya KMC, dhidi ya Coastal Union. Leo kafichwa mfukoni. Nasoro Saduni amefanya kazi yake spare junior mwamba kabisa. Abdulrazak Hamza kamficha mfukoni Nasoro Sadun. Kila akitembea akirudi mafi shughuli, akigeuka mafi shughuli, shughuli hakuna. Jibril Sila paka akaomba kutoka, mafi shughuli. Watu wamewatia mfukoni. Hii Simba imecheza na Al Ahli Tripoli alafu bado imekuja kutumia nishati hiyo hiyo dhidi ya Azam FC. Ina viashiria vya ubingwa.
Unaiona Yanga ikiwa inaendelea kutubu?
Yanga inabidi washtuke. Yaani kaka, Yanga wacheze mechi zao lakini huku akiwa anajua kwamba Simba ameshajipata. Hii sio Simba ile zamani wakipoteza mpira eti wachezaji wanasimama wanasubiria waletewe. Hii Simba watu wakipoteza mpira wanafuata wenyewe. Yaani hii Simba watu wakikosa goli wanalia, wanaumia. Hii Simba wachezaji kila mmoja anataka aonyeshe usta wake, kila mmoja anataka awashe moto wake. Fadlu anaweka watu benchi.
Watu leo wanamsahau Chasambi kwa nini? Kwa sababu anataka kutengeneza winning team. Mentality anayoisuka kwenye kocha Simba ni hatari sana. So to me lazima watu washtuke usingizini. Yanga wasije wakafikiria hii Simba ni ile ya misimu iliyopita. Kwa hiyo msimu huu huwezi ukasema eti Yanga unampa garanti moja kwa moja akachukua ubingwa. Huu ni msimu ambao mnyama ameshaamua.
Ubaya
Ule ubaya ubwela Ahmed Ally aliosema, nafikiri ndio huu sasa umekuja kufika muda wake.
return of devil.
The return of ubaya ubwela.
Devil.
The return of bad.
English sio bad bwana, amekosea yule naye msemaji, dictionary yake imeweka vibaya.
Sasa ukisema devil ni shetani, sasa Simba sio shetani.
Sasa ndio ubaya ubwela. Ubaya ile ni kauli. Devi vipi?
Ubaya, ubwela. The return?
Of evil.
Lakini ndio hivyo bwana, nishakwambia Azam kanywa ngapi?
Nimekupa hiyo. Ya kutosha, ya kutosha.
Utanisaidia mbele ya safari hiyo. Eh bana, kama bado hujajisajili na PMBet sasa hivi unapata free spins 100. Kwa maana free spins ni ile mizunguko 100 bure kabisa kama unacheza kasino ndani ya PMBet. Na kama bado hujawahi kucheza kasino ndani ya PMBet sasa hivi fanya kujisajili. Unapojisajili tu pale PMBet sasa hivi moja kwa moja unapatiwa mizunguko 100 bure kabisa, ambapo utakuwa wewe unacheza kasino tu mizunguko free 100. Na mara baada ya hapo unaweza ukapata zawadi ya gari, ukapata mkwanja mrefu, ukapata pesa ndefu, maisha yako yakawa mazuri kweli kweli. Kwa hiyo ili tu kijisajili sasa hivi, nakupa huu mchongo. Mechi ya Simba simemalizika, nakupa huu mchongo, upige pesa, maisha yawe mazuri. Nenda pale andika www.pmbet.co.tz. Ukishajisajili pale moja kwa moja unapewa free spins 100, kwa maana mizunguko 100 free kabisa kwa wale ambao wanajua kucheza kasino. Kwa hiyo unapocheza kasino pale mizunguko 100 brrr, unapiga pesa, unapewa zawadi ya gari, unapiga mkwanja wa kutosha, maisha yako yanakuwa mazuri. Kajisajili. Ukishajisajili tu bup, unapewa free spins 100. Naendelea kuwakumbusha, mimi sitaki watu watie huruma.
Ya nini?
Unaona mzigo gramu ngapi?
Ucheni ucheni.
Gramu ngapi?
Hiyo.
PMBet hawa. Yanga riziki yangu papatu papatu.
Baba. Kwa hiyo Yanga unga unga.
Yanga sasa hivi wanajitafuta, na Yanga wasipokuwa makini. Hii Simba kaka, hii Simba haitaki basi. Unajua Simba imejipata. Kama walicheza ile dabi na Yanga wakakoma vile na wafahamiani. Leo hii wamefahamiana, wanacheza dhidi ya Azam FC, wanauwasha moto namna hii. Hii Simba watu hawaiongelee vizuri Simba.
Maneno yako tunahifadhi Devi.
Alafu maneno yangu mimi waga naumba. Nishasema mimi ni kama nabii, mimi waga naongelea, mimi niko mbele ya muda.
Kwa hiyo Yanga anafungwa.
Kaka, hii Simba ilikuwa ina shida maeneo yote yale muhimu yamezibwa. Eneo la goalkeeping sasa hivi Aishi Manula hata akiwa anamwangalia Pinpin Kamara. Yaani Aishi Manula akimuona Pinpin Kamara ana enjoy kumtazama. Yaani yeye ni goalkeeper, Manula, lakini ana enjoy kumtazama kwa sababu vitu anavyovifanya ni sifa ya world class goalkeepers. Sweeper, build up, anticipation, ubongo. Leo alikuwa anaweka mipira kwenye deep freezer afu anashusha chini.
Devi,
I say bonge moja la kipa.
hivyo vitu mbona umeshavifanya sana Diarra?
Wanasema mwenyeji, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Asingeumia yule nani yule goalkeeper wako mweupe nani? Mzungu yule nani?
Mimi tena.
Anaitwa nani goalkeeper wenu?
Mimi sina team brother. Mbona
Ayub Black Red.
unanivisha ubaya?
Nitakusahau Ayub Black Red.
Unanivisha ubaya brother.
Ayub Black Red.
Unanivisha ubaya.
Ayubu asingeumia leo tusingekuwa tunamuona huyu Pinpin Kamara amekuja kuleta ubora mkubwa kweli kweli. Kwangu mimi naweza nikasema Simba amejitafuta, amejipata.
Bwana Ateba unamuonaje Ateba bwana?
Say hakuna kumfananisha.
Ateba bwana, ndugu rafiki yako bwana anakwambia ni kama Mayele tu.
Naisema
Yaani Dube weka kule, sio weka kule, anafanisha na Mayele.
brother, muda unanitosha kuongelea Ateba.
Tuongelee kidogo tu kabla hujafikia. Muda upo, muda upo.
Muda upo wa kuongelea Ateba. Nasema hakuna kwenye ligi yetu sasa hivi wa kumfananisha na Lionel Christian Ateba Mbida. Mbida hakuna wa kumfananisha kwa sababu ana kila kitu cha kuitwa Fox Striker, mbweha nje ya goli. Yule ni mbweha nje ya goli, anatematema udenda tu, yani anautaka, yani nje ya 18 anaangalia umekaa vipi.
Anautaka.
He can drive, anaweza akapita katikati ya mabeki akawatawanya, akapiga shuti. Goli alilolifunga leo ilipigwa ile pasi, watu wakahisi labda ameotea. Mwamba anachukua katikati ya watu pale, Yoro Diaby yuko ndani, sijui nani Fuentes Mendoza yuko pale, watu kibao wako pale. Mwamba amefika na akawapindua akafunga. Mambo anawafanya wanafanya wachezaji wa Ulaya zamani kina Ronaldo de Lima. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema yule Mayele aliyofanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania Amepatikana Mayele mpya ambaye ndio huyu Leonel Christian Ateba. Ile version ya Mayele, kwa maana anaweza akaondoka na kijiji, anaweza akawatikisa akawapima umri, anaweza akaondoka, anaweza akapiga chenga akatoka mbali, akapiga mashuti, akafanya anavyotaka. So to me Leonel Christian Ateba amekuja wakati sahihi pale Simba na ataenda kuwasaidia. Hakuna striker wa kumfananisha na Leonel Christian Ateba kwenye ligi hii. Nasema maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu. Unajua mimi nikiwa naongea mpira, naongea mpira halisi, sio kwamba naongea mpira kwa kugugo, si google. Striker mzuri ni yule ambaye kwanza yeye mwenyewe anaweza akajitafutia, lakini ni yule striker ambaye anajua natural position yake. Kama ni namba 9, nasimama namba 9 kwa ajili ya kuhakikisha nafunga magoli. Sio striker mara ameenda huku, ameenda huku. Brother, unafuata nini? Wapo wapishi. Sasa mfano pale Yanga Afrika kuna Dube, yuko huku yuko kule, wakati kuna watu pale katikati wa kumpa chakula. Anazurura tu, mara ameenda Tandale kwa Mtogole, Tandale kwa Tumbo, sijui Tandale nini, yote hayo. Striker simama pale. Steven Mukwala leo kapewa nafasi ya kucheza, kazurura we, mara ameenda Jang'ombe, mara ameenda Forodhani, mara ameenda Darajani, mara ameenda Stone Town. Brother, wewe Mukwala umepewa nafasi, simama pale kama Mbida alivyokuwa anakifanya. Leo ni Christian Ateba kasimama pale shimoni, anasubiria tu chakula ifike. Akiona kwamba mipira ifike, anaenda chini na ana uwezo wa kudrive. So to me, Leonel Christian Ateba ni miongoni mwa mastriker bora wamefika katika wakati sahihi. Fadlu Davids amefanikiwa kwa sababu yeye jicho lake ndio lilomuona Leonel Christian Ateba kwamba bwana, hawa mastriker nilionao kina Fred Funga Funga hawa sio kitu. Hebu aondoke bwana, leteni huyu mtu. Simba wanavunja benki, wanafanikiwa, wanashusha chuma. Hizo hapo. Ateba anafunga mpaka sasa hivi ashafunga goli 4 katika michuano tofauti tofauti. So sio mchezaji wa kawaida, yani sio mshambuliaji wa kawaida. Kusanya wote wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kusanya wote, mastriker wote, kusanya wote. Alafu Ateba ni mmoja tu baba. Ana uwezo kweli kweli. Ni kama mbweha, anavizia nje ya 18 anakuweka, anaondoka na kijiji, anapita katikati ya msitu anaweka, ananyumbulika. Striker anatakiwa kunyumbulika. Yaani striker sio mgumu mgumu. Kuna striker mmoja zamani alikuwa anaitwa Fred Funga Funga. Anapigiwa pasi anazunguka kama treni ya Pugu Kimbangulile. Ndo eti ndo afunge. Huyu mwekee unavyotaka na kupita na anafunga.
Unamfurahia Ateba.
Simba wamepata mtu.
Unamfurahia Ateba.
Wamepata mtu. Nikianza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Eh bana, Musa Pinpin Kamara. Huyu kipa muda sio mrefu vilabu vikubwa vitakuja kuanza kumtaka kupitia Simba hii Sports Club, kwa sababu Simba ni platform kubwa sana. Timu ambayo inafanya ubora, ina maintain consistency kwenye rank za CAF kwa muda mrefu namna hiyo, misimu karibia mitano sasa inaenda sita, sio timu ya kawaida. Vitu wanavyovifanya ni vitu adimu ambavyo tumeviona kwa Djigui Diarra hapa kwenye ligi yetu. Diarra amekuwa akifanya ule ubora na amekuwa akifanya mambo makubwa kweli kweli, lakini leo hii unavyozungumza Musa Pinpin Kamara amekuja kutenganisha ule ubora wa Djigui Diarra, sasa ameanza kujimilikisha na yeye, kwa sababu yale mambo aliyokuwa anafanya Djigui Diarra naye anafanya. Sasa kuna kuzidiana kitu. Kuzidiana vipi? Kuzidiana kwenye controlling, yani kucontrol mipira, lakini pia namna gani ambavyo unaweza ukaona nusa hatari, lakini kingine namna gani ambavyo urefu wake pia unamsaidia. Kuna shuti moja alipiga Faisal Salum na gula kushoto nakumbuka, ikala besela, lakini pini alifika juu. Yaani pini alikuwa anaifuata ile kwenda kuokoa. Kuna mashuti kama mawili ameenda kuokoa leo pia ya kina Nasoro Sadun, ya kina Idi Nado. Kwa hiyo kwangu mimi Simba amefanikiwa sana. Eneo la ulinzi asiye Karabusha muona kazi ya kufanya, kwa sababu ukijaribu kuangalia utagundua kabisa kwamba Abdulrazak Hamza amevurugwa. Ana utulivu kweli kweli. Anapiga long range bullet, kwa maana zile pasi ndefu alafu zinafika zenye accuracy. Lakini pia angalia Shemalon alivyobadilika kwa sasa. Shemalon zamani alikuwa anacheza na Henock Inonga Baka Varane. Walikuwa na utoto mwingi sana, wanacheza na majukwaa, lakini this time Shemalon amepata utulivu na anapiga pasi inafika, anaenda juu, zile man man battle zile anafika na anafanya kazi yake. Kwa nini? Akitazama nje kuna Inspector Karabusha Mo. Kwa lazima akomae. Eneo la kiungo Fabrice Ngoma leo amecheza kikubwa sana. Kwa sababu gani? Akiangalia nyuma yuko Kagoma amewaka sana. Akiangalia nyuma kuna Augustine Okejepha, alafu kuna Mzamiru Yassin, watu wameshamsahau, si ndio? Debora Fernandes akamatiki ashikiki. Kwa hiyo kila moja anaenda kuja upgrade mwenyewe. Mbele pale Yanchale Ahoua leo ametoa assist ya goli, mpaka sasa hivi ana assist 4, sawa Faisal ana assist 3. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo ana deserve kuwa MVP. MVP ni yule ambaye anajua majukumu yake uwanjani. Mutale, naweza nikarudia kusema maneno haya.
Huyo kesho tuna kikao naye.
Mutale sijajua Anapitia changamoto gani? Leo kapewa nafasi dhidi ya Azam FC ambao Dolph Ali mafi shughuli. Anakimbia na mpira anadondoka, anapiga pasi anapoteza. Yaani hana movement nzuri ambayo zinashawishi. Edwin Balua ameingia, ameonyesha ubora wake, lakini kwangu mimi naweza nikasema wachezaji walionivutia leo, Ateba namba 1, namba 2 ni goalkeeper mwenyewe Musa Pinpin Kamara. Amenifurahisha pia mwingine Fabrice Ngoma aliyofunga goli la pili. Lakini mwingine aliyofurahisha Dibra Fernandez anafanya mapenzi na mpira. Yaani yeye uwanjani pale anaenjoy kucheza. Simba ameshinda goli 2-0. Azam FC hawajafanya chochote mbele ya Simba. Misimu miwili sasa Azam anashindwa kumfunga Simba. Simba anaendelea kuonyesha ubora wake. Hii Simba ina viashiria vya kutaka ubingwa kwa sababu wana wachezaji, wana determination, wana kocha, wana kila kitu. Kwangu mimi hii Simba inaweza ikapambania ubingwa.
Sawa, tumalizie na swali la Faisal Salum bwana. Nimesikia sosi wangu ananiambia Faisal akikutana na Yanga anauchapa mno hadi jasho linatiririka hata kama wenzake hafanyi kazi, lakini akikutana na Simba zoh filiali. Tumeona mechi ya leo amejitahidi, lakini sio yule Faisal ambaye akikutana na Yanga. Watu wanasema, sikiliza bwana Devi basi, watu wanasema kwa kuwa labda huenda sawa Simba wanamuhitaji ndio maana anacheza hivi kwenye mechi ya leo.
Lakini amecheza.
Nipe maoni yako kwa hawa masosi wangu ambao wananiambia mara kadhaa kwamba Faisal akikutana na Simba haonyeshi kile ambacho anakionyesha kwenye mechi ya Yanga. Pengine ni kwa sababu aliondoka Yanga sio vizuri.
Of course inawezekana Faisal kwa sababu hana la kuwadai Simba. Faisal hana vita na Simba. Faisal hana vita kabisa na Simba. Yaani Faisal anacheza na Simba anaenjoy kama anavyocheza tu na makina Yefu, anavyocheza tu na kina Fountain Gate, anavyocheza na kina Pamba.
Shida na
Yaani yeye hana pressure na Simba. Kwani Simba amewahi kumfanya nini? Faisal akiwa anacheza na Simba, yeye anaenjoy tu football. Ili mradi football, lakini hakomai kama ambavyo alikuwa anawakomoa Yanga Afrika.
anamdaiwa wake
Yaani yeye anamdai Yanga. Kwa hiyo akikutana na Yanga tu anamkomoa. Huwa ana mpaka nani ile. Akikutana na Yanga Afrika hatari. Lakini akikutana na Simba kidogo analegeza. Lakini tu nimeona ubora wake, amepiga shuti limeshindwa kufika. Ila angekuwa ni Yanga leo Faisal angefunga.
sana, na tunaona mara kadhaa kazi.
Yaani angekutana na Yanga Afrika Faisal leo angefunga, lakini amecheza dhidi ya Simba. Lakini of course Simba ni wazuri. Simba sasa hivi wanafanya high pressing, tight marking, hawakuachii nafasi ya kucheza. Kwa hata Faisal amekosa huo uhuru wa kucheza. Simba wanapokuwa hawana mpira wanakuwa wabaya zaidi kuliko wakiwa na mpira. Kwa wanakuja kama nyuki yani. Hawakuachii nafasi. Nasoro Saduni ndugu yako kafunga magoli mawili makali dhidi ya KMC, dhidi ya Coastal Union. Leo kafichwa mfukoni. Nasoro Saduni amefanya kazi yake spare junior mwamba kabisa. Abdulrazak Hamza kamficha mfukoni Nasoro Saadun. Kila akitembea akirudi mafi shughuli, akigeuka mafi shughuli, shughuli hakuna. Jibril Sila paka akaomba kutoka, mafi shughuli. Watu wamewatia mfukoni. Hii Simba imecheza na Al Ahli Tripoli alafu bado imekuja kutumia nishati hiyo hiyo dhidi ya Azam FC. Ina viashiria vya ubingwa.
Unaiona Yanga ikiwa inaendelea kutubu.
Yanga inabidi washtuke. Yaani kaka, Yanga wacheze mechi zao lakini huku akiwa anajua kwamba Simba ameshajipata. Hii sio Simba ile zamani wakipoteza mpira eti wachezaji wanasimama wanasubiria waletewe. Hii Simba watu wakipoteza mpira wanafuata wenyewe. Yaani hii Simba watu wakikosa goli wanalia, wanaumia. Hii Simba wachezaji kila mmoja anataka aonyeshe usta wake, kila mmoja anataka awashe moto wake. Fadlu anaweka watu benchi. Watu leo wanamsahau Chasambi kwa nini? Kwa sababu anataka kutengeneza winning team. Mentality anayoisuka kwenye kocha ya Simba ni hatari sana. So to me lazima watu washtuke usingizini. Yanga wasije wakafikiria hii Simba ni ile ya misimu iliyopita. Kwa hiyo msimu huu huwezi ukasema eti Yanga unampa garanti moja kwa moja akachukua ubingwa. Huu ni msimu ambao mnyama ameshaamua. Ule ubaya ubwela Ahmed Ally aliosema, nafikiri ndio huu sasa umekuja kufika muda wake.
Return of Devil.
The return of ubaya ubwela.
Devil.
The return of bad.
English sio bad bwana, amekosea yule naye msemaji, dictionary yake imeweka vibaya.
Sasa ukisema devil ni shetani, sasa Simba sio shetani.
Sasa ndio ubaya ubwela. Ubaya ile ni kauli. Devi vipi?
Ubaya ubwela. The return?
Of evil.
Lakini ndio hivyo bwana, nishakwambia Azam kanywa ngapi?
Nimekupa hiyo. Ya kutosha, ya kutosha.
Utanisaidia mbele ya safari hiyo. Bwana, kama bado hujajisajili na PMBet sasa hivi unapata free spins 100. Kwa maana free spins ni ile mizunguko 100 bure kabisa kama unacheza kasino ndani ya PMBet. Na kama bado hujawahi kucheza kasino ndani ya PMBet sasa hivi fanya kujisajili. Unapojisajili tu pale PMBet sasa hivi moja kwa moja unapatiwa mizunguko 100 bure kabisa, ambapo utakuwa wewe unacheza kasino tu mizunguko free 100. Na mara baada ya hapo unaweza ukapata zawadi ya gari, ukapata mkwanja mrefu, ukapata pesa ndefu, maisha yako yakawa mazuri kweli kweli. Kwa hiyo ili tu kijisajili sasa hivi, nakupa huu mchongo. Mechi ya Simba simemalizika, nakupa huu mchongo, upige pesa, maisha yawe mazuri.
Nenda pale andika www.pmbet.co.tz. Ukishajisajili pale moja kwa moja unapewa free spins 100, kwa maana mizunguko 100 free kabisa kwa wale ambao wanajua kucheza kasino. Kwa hiyo unapocheza kasino pale mizunguko 100 brrr, unapiga pesa, unapewa zawadi ya gari, unapiga mkwanja wa kutosha, maisha yako yanakuwa mazuri. Kajisajili. Ukishajisajili tu bup, unapewa free spins 100. Naendelea kuwakumbusha, mimi sitaki watu watie huruma.
Ya nini?
Unaona mzigo gramu ngapi?
Ucheni ucheni.
Gramu ngapi?
Hiyo.
PMBet hawa.